Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo, mshindi wa tuzo ya Umoja wa Mataifa ya afisa polisi wa mwaka 2020 akabidhiwa tuzo yake. Shirika la Fedha Duniani IMF lazitahadharisha nchi na watu wote kuwa makini na matumizi yao, kwani athari za COVID-19 zitaendelea kuwepo kwa muda. Na leo mashinani tutasikia kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa UNAIDS Winnie Byanyima. Karibu. Naam, ni Jumanne ya Novemba 3 mwaka 2020. Mimi ni Arnold Kanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Inspekta Mkuu Doreen Malambo, raia wa Zambia, ambaye ni mshindi wa tuzo ya Umoja wa Mataifa ya afisa wa polisi wa mwaka wa 2020, leo amekabidhiwa tuzo yake katika hafla maalum iliyofanyika kwa njia ya mtandao. Taarifa zaidi na Jason Nyakundi.
Mjini Juba, Sudan Kusini, katika taifa changa kabisa duniani lililogubikwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, ndiko anakohudumu Inspekta Mkuu Malambo kama mshauri wa masuala ya jinsia, ambako kwa mara ya kwanza aliwasili mwaka 2016 machafuko yakiwa yameshika kasi. Anasema alishuhudia madhila na machungu ya hali ya juu.
I had no direction during the first day of the crisis.
Sikuwa na mwelekeo wowote siku ya kwanza ya machafuko.
And then the second day, of course, we were following the radio announcements.
Siku ya pili, bila shaka, tulikuwa tukifuatilia matangazo ya redio na walipotoa ombi la maafisa wa UNPOL kujitokeza na kusaidia watu wa Sudan Kusini ambao walikuwa wanakimbilia kambini, nilikuwa mwanamke wa kwanza kujitokeza.
And then when they called upon the UNPOL officers to come out and help, I was one of the first females to come out.
Sikuwa hata na vesti ya kujilinda.
I didn't even have a protective jacket.
Kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA, Inspekta Malambo alianzisha mkakati wa kusimamia haki za wanawake na wasichana ambao umesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza na kuzuia ukatili wa kingono na uhalifu wa kijinsia Sudan Kusini. Na kama sehemu ya mkakati huo, aliunda mtandao wa makundi yaliyoongozwa na maafisa wa polisi wanaume ili kuhusisha wanaume katika jamii kusambaza taarifa na kuchagiza ulinzi na usongeshaji wa haki za wanawake na wasichana.
When I ended my first mission in South Sudan, that was in 2018, I just stayed 3 months in my country, and I was called back on quick return because of the works which were recognized on the women empowerment.
Nilipomaliza muda wangu Sudan Kusini mwaka 2018, nilikaa nchini mwangu miezi mitatu tu na nikaitwa tena haraka kurejea kwa sababu ya kazi yangu iliyotambuliwa ya kuwawezesha wanawake.
Inspekta Malambo anasema anaamini kwa kushikamana na kusaidiana hakuna linaloshindikana. Tuzo ya Umoja wa Mataifa ya afisa wa polisi wa mwaka mwanamke ilianzishwa mwaka 2011 kutambua mchango mkubwa wa wanawake maafisa wa polisi katika operesheni za amani za Umoja wa Mataifa na kuchagiza uwezeshaji wa wanawake. Na mwaka huu tuzo hiyo ina umuhimu mkubwa zaidi, kwani azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa namba 1325 kuhusu wanawake, amani na ulinzi linaadhimisha miaka 20, lakini pia ni miaka 60 tangu polisi wa kwanza wa UNPOL walipopelekwa kwenye operesheni za amani za Umoja wa Mataifa nchini Kongo. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake kwenye hafla hiyo amesema leo hii kuna polisi 11,000 wa UNPOL na 1300 kati yao ni wanawake ambao wanahudumu katika operesheni 16 za amani ili kuimarisha amani na usalama wa kimataifa kwa kusaidia nchi katika mizozo baada ya mizozo na katika migogoro mingine. Lengo la Umoja wa Mataifa ni kupeleka asilimia 30 ya wanawake miongoni mwao maafisa wa polisi na asilimia 20 ya kitengo cha polisi ifikapo mwaka 2028.
Shirika la Fedha Duniani IMF limeziasa nchi na watu wote kuwa makini katika matumizi yao, kwani athari za kiuchumi zilizosababishwa na janga la corona au COVID-19 hazijaisha na zitaendelea kwa muda. Ahimidiwe Olotu na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa shirika hilo, mgogoro wa kiuchumi uliosababishwa na COVID-19 utaacha majeraha ya muda mrefu katika maisha ya watu, kuanzia kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira na kufungwa kwa shule, kushuka kwa thamani ya fedha kutokana na watu na makampuni kufilisika, na changamoto kubwa katika sera za siku zijazo kutokana na nchi kuwa na mzigo mkubwa wa madeni, huku makundi ya waliokuwa hatarini na masikini sasa kutumbukia katika ufukara zaidi. Taarifa ya IMF iliyotolewa Jumatatu imesema hatua zilizochukuliwa na watunga sera, ikiwemo kutoka nchi 20 zilizo na uchumi mkubwa duniani au G20, zimesaidia kwa kiasi fulani kuepusha zahma kubwa zaidi ya kiuchumi kutokana na COVID-19 kwa kutoa dola trilioni 11 za msaada wa lazima kwa watu binafsi, makampuni ya biashara na sekta za huduma za afya tangu kuzuka kwa janga hilo. Hata hivyo, taarifa hiyo imeonya kwamba asilimia kubwa ya msaada huo sasa taratibu unapungua na faida kama mgao wa fedha kwa kaya au kusitisha malipo ya kodi au mikopo ya dharura kwa wafanyabiashara vimekwisha au vitamalizika mwisho wa mwaka huu, wakati ambao kiwango cha ukosefu wa ajira kutokana na athari za COVID-19 bado kikitarajiwa kuwa cha juu. Kwa mantiki hiyo, IMF imependekeza mosi, msaada uendelee kwa wakati wote wa janga la COVID-19, kwani kuukatisha mapema utasababisha zahma zaidi katika maisha ya watu na kuongeza kufilisika kwa makampuni ya biashara, hali ambayo itaathiri juhudi za kujikwamua na janga hili. Na pili, shirika hilo limesema baada ya janga hili sera lazima ziende sanjari na hali halisi na kujenga mnepo, kwani safari itakuwa ngumu na itachukua muda. Hivyo huu ni wakati wa kumakinika katika matumizi ya kushirikiana kujenga mustakabali bora.
Na punde mashinani tutasikia kutoka kwa mkuu wa UNAIDS na wito wake wa kulinda wasichana barubaru kutokana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Nchini Niger, mfuko wa maendeleo ya kilimo wa Umoja wa Mataifa IFAD kwa kushirikiana na serikali unasaidia wazalishaji wadogo wa nafaka hususan vikundi vya wanawake katika eneo la Morad ambao mabadiliko ya hali ya hewa yameathiri sana maisha yao, ili sasa waweze kukabiliana na hali inayobadilika na pia majanga ya baadaye. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Wakati msimu wa mavuno ulipoisha, mashamba yalibaki bila kitu, na kinyume na miaka mingine, haya ni mavuno ya pekee kwa mwaka mzima kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa yaliyofanya wakazi wa eneo la Murad nchini Niger kushuhudia ukame mkali. Na sasa watu wanategemea nafaka hizo tu walizozivuna katika msimu mmoja. Aisha Musa na wakulima wengine wadogo wadogo kama yeye wanatarajia siku zijazo zisizo na uhakika. Aisha anasema, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri mavuno.
Gaskiya canjin yanayi ne, tunda lokacin da muke samun ruwa bana sai da aka ja lokaci.
Mwaka jana tulipata mvua za kwanza mwezi Mei na mwaka huu zimenyesha mwezi Agosti na ikaathiri kiwango cha mavuno.
Bara tun cikin azumi muka samu ruwa, bana sai da sallah azumi ta huce, sallar layya ta kusa zawwa lokacin da muka samu ruwa.
Hakukuwa na maji ya kutosha. Hali ya ukame katika maeneo haya ya katikati mwa ukanda wa Sahel tayari kwa muda mrefu yanasababisha ugumu.
Kenan karamcin ruwan sama ne ya hana komai bai ida kaiwa ba daidai.
Baadhi ya maeneo haya yanashuhudia joto kali zaidi duniani na misimu mifupi ya mvua isiyotabirika inaathiri zaidi ya watu milioni 100. Ndio maana IFAD kwa kushirikiana na serikali na makundi ya wanawake wa maeneo haya wanajaribu kusaidia vikundi vya wanawake kuweza kukabiliana na hali hii. Ghala limejengwa hivi karibuni ili kutunza nafaka ambazo familia zitahitaji kwa ajili ya matumizi katika kipindi ambacho hakuna mavuno. Na baada ya wanawake hawa kupewa mafunzo kuhusu masuala ya fedha, wanawake wenyewe ni wasimamizi wa shughuli hii. Zaidi ya wanawake 2000 sasa wamejifunza kuandika, kusoma na uhasibu. Kwa kutumia ujuzi huu, wanaweza kupanga na kuweka akiba kwa ajili ya siku zijazo, jambo ambalo linamaanisha fedha yao inaweza kutumika katika kipindi kirefu cha ukame. Kipindi cha nyuma, wanawake hawa kama Aisha walikuwa wanauza mazao yao kwa bei ya chini kwa kuwa walikuwa hawawezi kufika kwenye masoko makubwa. Lakini sasa barabara iliyotengenezwa ya takriban kilomita 458 inawasaidia kufika kwenye soko na kuuza mavuno yao ya ziada lililofadhiliwa na IFAD na hivyo kujiongezea kipato kinachowasaidia kulisha familia zao. Aisha anasema, kwa fedha taslimu nitanunua pilipili, viungo, chumvi, mafuta na nitavipeleka kijijini kupika na kuuza nikiwa nyumbani.
Lalle yanda ya taimaka mana ƙwarai ma nan ne taimaka mana ma wannan karatu. Lissafin wannan da ya taimaka mana, tunda da haka ne take zama ba sana'a komi. Amma dalilin wannan.
Uzuri katika soko hili la kisasa, bei zinawekwa wazi kwa jamii kujionea. Kwa Kwa hivyo hakuna anayeweza kumpunja mwingine.
Na sasa ni mashinani, tuungane na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya ukimwi UNAIDS, Winnie Byanyima.
Sub-Saharan Africa is the epicenter of the AIDS crisis and falls first and hardest on adolescent girls.
Nchi za Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara ni kitovu cha janga la ukimwi na wasichana barubaru ndio waathirika wakubwa.
4,500 adolescent girls in sub-Saharan Africa become HIV positive every week.
Wasichana barubaru 4,500 Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara huambukizwa virusi vya ukimwi kila wiki. Na hili tatizo ni tofauti za mamlaka na ubaguzi dhidi ya wasichana na wanawake.
And the problem is unequal power. It is discrimination against girls and women.
Tunahitaji kukabiliana na hatari zinazolenga wasichana Afrika.
We need to tackle girls' vulnerability to women with good futures through a package of measures that includes completion of quality secondary education, comprehensive sexuality education, fulfillment of sexual and reproductive health and rights, freedom from gender-based and sexual violence, and school-to-work transitions, economic security and empowerment.
Tunajua jinsi ya kuzitatua. Tunaweza kusaidia wasichana kukabiliana na ukimwi na kuwa wanawake thabiti na walio na mustakabali bora wa kuzingatia hatua zikiwemo kuhakikisha wanakamilisha elimu ya sekondari yenye viwango bora, elimu ya kina ya masuala ya ngono, kuhakikisha haki ya afya ya uzazi, kinga dhidi ya ukatili wa kingono na wa kijinsia na hakikisho la kazi baada ya shule, ulinzi wa kiuchumi na uwezeshaji. Vitu hivi vinawezekana, tunachohitaji ni utashi wa kisiasa.
These things are achievable. What is needed is political will.
Shukran Winnie Byanyima kwa ujumbe huo. Nami kufikia hapo napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.